Na kupitia kwenu kwa wananchi Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania inapenda kutoa taarifa kwa umma wa Tanzania kwa leo hii tarehe 19 Novemba 2020 saa 2 asubuhi Benki Kuu imechukua usimamizi wa benki ya China Commercial Bank Limited. Hili limefanyika chini ya sheria ya usimamizi wa mabenki ya mwaka 2006 kifungu cha 56 kifungu kidogo cha kwanza aya G Roman 1 na 2, pale inapotokea kuwa benki yoyote inashindwa kukidhi masharti ya kuwa na akiba ya kutosha, ukwasi wa kutosha kuweza kuendesha shughuli za kibenki, ili kulinda wateja wa benki hiyo na kulinda sekta ya fedha, Benki Kuu inaweza ikachukua hatua mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kuifilisi benki. Lakini kitu tunachokifanya leo Benki Kuu sio kuifilisi China Commercial Bank, isipokuwa inawekwa chini ya usimamizi ili kuirudisha katika uwezo wa kuendesha shughuli za kibenki au yenyewe au chini ya usimamizi ama uendeshaji wa benki nyingine ya biashara. Leo hii ili kuwezesha Benki Kuu kuamua nini kifanyike baadaye au kuirudisha katika hali ya kujiendesha yenyewe ama kuiweka chini ya uendeshaji wa benki nyingine, Benki Kuu imesimamisha bodi ya wakurugenzi wa China Commercial Bank na imesimamisha management ya China Commercial Bank na kuteua msimamizi ambaye kwa siku zisizozidi 90 ataiangalia benki hiyo na kuangalia namna bora ya kuibadilisha na kuiendesha. Katika hizo siku zisizozidi 90, Benki Kuu itaamua nini kitaendelea. Kama nilivyosema, lengo sio kuifilisi, lengo ni kuhakikisha kuwa benki hiyo itaweza kuendeshwa chini ya maelekezo ambayo tutayatoa hapo baadaye. Katika kipindi hicho kisichozidi 90, wakati Benki Kuu inaiangalia au kuisimamia benki ya China Commercial Bank, itafungwa, haitatoa huduma zozote kwa wateja mpaka pale Benki Kuu itakapotoa maelekezo. Tunatoa taarifa hii ili kusije kukawa na taharuki kwa benki imefungwa, benki itafilisiwa. Hapana. Hizi ni taratibu za kawaida za kuhakikisha kuwa tunalinda maslahi ya wateja wa benki hii ambayo kama tutaiacha bila usimamizi wa moja kwa moja, maslahi hayo ya wateja yatapotea. Nashukuru sana kwa kuja na kunisikiliza.